Bana, kwa mara nyingine tena bwana mkubwa Osman Bey anaenda kukutana na Claudius. Sasa hapa Osman Bey anachoenda kufanya ni kwamba hivi anamuomba Claudius aweze kumkutanisha na Kujar ili aweze kumwangamiza, yani amsaidie kumsaliti. Lakini bwana mkubwa anambia, sikiliza, usijali, kama unataka Busa inabidi umuondoe bwana mkubwa Kujar. Kumbe bana, maongezi yale yalikuwa yanaendelea, kuna mmoja mshushushu wa bwana mkubwa Kujar alikuwa anaangalia, kisha akamuru kitoroli ambacho kilikuwa kimejaa pesa kiletwe pale. Kweli bana, bwana mkubwa Claudius akakiona, akamwambia hivi, sikiliza, mimi hizo pesa nimezikubali, lakini ukimkamata Kujar mwambie kwamba nimemsaliti kwa pesa nyingi sana ili aweze kujiona wa thamani. Sasa bwana mkubwa mwenyewe anakuja kupewa taarifa kwamba hivi wenzako kule washaungana na amepanga kukusaliti, kwa hiyo huo muunganiko lazima utakuangusha. Bwana mkubwa akasema huyu Claudius lazima nitamchuna ngozi. Sasa kwa upande wa pili wa Mongoli bana, walikuwa wanahama bila kujua kwamba wanafuatiliwa na kina Aladdin, yani kikosi cha Aladdin nacho kimetumwa kwenda kuangamiza wa Mongoli. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Kujar ameenda mwenyewe kujikutanisha na bwana mkubwa Osman Bey, akamwambia njoo kijana, njoo nikupokee baba, njoo, yani kwa vibe kama lote. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa ambaye sikiza, aliyekusaliti mwambie hapa umeshindwa kuninoa Osman, mimi ni kiboko, mimi ni nusu ya mtu. Anambia sikiliza, usiongee sana, wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Yaani bwana mkubwa anataka shari. Ila mwisho wa siku amesikiza, mimi nataka kama unavyotaka wewe. Akamwambia poa. Watu akachomoa panga, naye muhuni akutaka masiana akachomoa panga Osman Bey. Insha na insha. Sasa kwa upande wa pili wa Mongoli walikuwa hajui hili wala lile. Wanashangaa tu wanavamiwa na kikosi cha bwana mkubwa Osman Bey. Kuna watu wengine walikuwepo kwenye maji, mishale kama yote, wengine walikuwepo chini huku wakaanza kuporomoshewa matofali makubwa makubwa, ni watu hawaelewi hilo wala lile. Bwana mkubwa Aladdin naye akaingilia kati. Sasa ni mapanga insha ni sha sha, likikosa limekupata, likikosa limekupata, ni shwa shwa shwa. Yaani watu wanachinjana vya kutosha. Mimi ningekuwa kitengo cha maji huko, naye bwana mkubwa alikuja na farasi wake kwa mbio kama zote, yani ni sha sha sha. Yani hapa hakuna cha salia mtume, ni watu ti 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 ti. Huko nako bwana mkubwa hawa walikuwa wanamshambulia hawa vikaragosi wawili ambao walitaka kwenda kumdhuru bwana mkubwa Osman Bey, lakini Osman Bey hakutaka masia, naye akasema shambulia. Watu wakaanza kushambuliana huku kwa Kujana, yani Kujana naye alikuwepo vizuri, ni ti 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 ti, yaani ni shwa shwa. Osman Bey hataki masiana, ni chinja ni kuchinja. Bwana mkubwa kuja akazidiwa sasa, akaekwa chini, akamwambia sikiliza, hauna pa kwenda sasa. Afu akaekwa panga la shingo muuni. Huko nako vita bado imenoga, yani vita ndo kwanza imebamba, ni shwa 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 shwa. Wamongoli na anachezea kipigo, ila ndo hivyo tu, wanajifanya wao ni wa Vietnam, wale wanakuja kama upupu. Mwisho wa siku kule wakazidiwa, yani wakina Aladdin wakaweza kuishinda ile vita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Huko nako bwana mkubwa akaamba sali sala zako za mwisho, anambia sikiliza, mimi sina cha kusema, wewe ushakuwa kitoweo changu. Huku bwana mkubwa akaenda kutoa maneno ya shombo kwa bwana mkubwa Osman Bey, ila Osman Bey ni mpole na mtaratibu, akaanza kusikiza zile shombo na akaamua sasa kumfyekelea mbali bwana mkubwa Kuja, na hapo ndo kawa mwisho wake. Bwana mkubwa akapata ushindi wake mnono.